Death of 13 people, even as 5 others lost their sight. The residents have said that they have taken action in their own hands after they failed to get any help from the office, from the police and the authorities. County Assembly Deputy Speaker Gerano Jamumo said they are putting all the blame on the judiciary for releasing the suspect after he was arrested 15 times.
Na watu wamekufa wengi sana juu ya hii pombe. Amejaribu kushikwa, amejaribu kushikwa, watu wamelalamika, wamelalamika, lakini hakuna kitu huwa inafanyika. Sasa watu wamekasirika, wamechoma kila kitu, maafa imetokea na hatutaki hii tena. Sasa tunataka serikali itusaidie kupigana na hii pombe haramu. Hata tunashindwa ni inafungwa, ilifungwa wapi hii pombe? Juu hapa inakunywa kila siku, kila asubuhi, asubuhi saa 12 ni walevi. Sasa ndio hii mafaa imetokea.
Kumeaga watu wengi sana kwa hii ya pombe hapa kwa huyu mtu anaitwa California. Sijui ni namna gani ile pombe anafika inaonekana kama ni pombe halali. Sasa jana na saa na kesho kutwa na jana ndio iliua watu wengi sana na wengine wakakosa macho na wako hospitali. Sasa hata tujui kama serikali tutusaidia kwa maana ya mazishi.
Mambo mbaya ambayo imefanyiwa hii area ya Kangai, na inasemekana na inajulikana kwamba huyu ambaye mwenye kutenda hii kitendo, kwa sababu ni muuaji, amekuwa katika hii biashara ya.